Okay. Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni, bado tuko na TYRESE, tunazidi kumwaga moto. Story ya TYRESE bwana, ile ya kwenda South Africa imeishia pale tulipoishia, lakini sasa hivi tuna story nyingine ambayo mpya, tunakuja season 2, ambayo season 2 tunazungumzia maisha ya Bongo alipofika kutoka South Africa, maisha yake ya Bongo ilikuwaje mpaka tukakutana naye kama hivi sasa hivi mimi na TYRESE. Kwa hiyo tutapata story ambayo ya maisha ya Bongo alivyokuwa akiishi, bado akiendeleza mitorijo au mitorijo iliishia kule kule. Kwa hiyo tunazidi kumwaga moto. Kwa hiyo msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment. Namba zetu za simu ni 0713 21 24 34 na Vodacom ni 0756 21 24 35. Leo kidogo mmesema tumevaa singlet hapa. Hali ya Dar es Salaam sasa hivi ni joto, ni hatari. Kwa hiyo na humu tulivyokaa chumbani kidogo humu kufanya kipindi, kwa hiyo tukisema tuzidi kujivisha na manguo na hatuna AC, tuna feni tu hapa, lazima kupepea joto. Kwa hiyo tunaona bora tukae tumevaa singlet. Kwa hiyo msitulaumu sana kina Davis Kapira. Kwa hiyo tuanze kumwaga moto.
Ngoja tuanze kumwaga moto. Basi bwana, umeona ndugu yangu bwana.
Ehe.
Baada ya pale sasa ndo nimeingia zangu mjini Dar es Salaam, si unajua tena nyumbani sasa ndo nimeingia mzee baba, nimeingia pale na kama 3,500 Mnyamwezi, si unajua zile nipigilia na nini na mtoijo kama kawaida. Kabisa pale kwanza nitoke, si unajua ile nikaenda somewhere kwanza nikabanka, si unajua mazaga yangu nikabanka, najua kabisa hata nikijipigilia nyumbani wiki mbili sio mbaya, ni nina stock yangu ya kibabe tu, natoa vitu tu niko mtaani. Basi baada ile usiku ya kwanza kwanza wa kurukaruka na wale manyungu nini ile, si unajua zile. Basi bi mkubwa akaniambia bwana, sasa maisha gani hayo sasa? Siku ya pili yake sasa tunakaa napiga story sana bi mkubwa nini, si unajua zile. Mama kanimisi muda mrefu na nini mzee nini familia. Basi poa. Sasa hapo bi mkubwa ninamdanganya, mimi mbona mambo yale nishaacha, si unajua zile. Bi mkubwa kila tukikaa, lakini mwanangu bado yale ndio kwa nikiasikia nasikia huko unavuta, sijui unakaba, unaiba, sijui unaua watu, sijui hivi, si unajua zile matukio minoma watu si unajua watu, mtu anaambiwa huku mtoto wako hatari, yani hatari kukutana naye, bora hata ukutane na simba kuliko mwanao.
Mwanao chafu tatu.
Chafu hatari, yani sio poa, ana roho ya kinyama.
Mzee wa kukinda na kuponda.
Hatari. Kwa sasa yale maneno bi mkubwa yani amemjaa yani sasa anataka improve mwenyewe yani ahakikishe kweli yasemwayo kweli yamo ni kweli. Kaambia bwana bi mkubwa mwenyewe mimi nishaingia Bongo na mwana bwana mwenyewe nimekuja Bongo, lakini yani nimekuja tu imradi ndio hivyo yani sijapenda mwenyewe sijalizika, lakini nimekuja tu kwa sababu ndio vile faza na nini na mwenyewe long time muda mrefu sijakuja Bongo, no sweat, ndio nimekuja wazazi wangu msijali na nini. Nikawa sasa niko mtaani pale na familia na nini tunazingatia nini pale hivyo. Kukucha asubuhi mwenyewe nazama zangu ndani nachukua zangu plate na nini iko chini ya uvungu, nasaga vitu vyangu kwanza tapa, afu natoka zangu nje kwenye kibaraza pale nakula vitu vyangu mikausho mikali. Sometimes bi mkubwa akitokea vipi? Naambia sigara kule kwetu tunajua baridi sana, nchi ni nchi zoea baridi, hapa joto kwa na kwa navuta sana sigara. Basi mwanangu fanya uziache hizo bwana, sio nzuri. Kwa bi mkubwa akawa anajua mimi nagonga zangu sigara tu, unajua zile. Kumbe vitu vyangu Mitorijo kama kawaida mzee baba.
Mitorijo kama kawaida.
Basi mitorijo imeenda imeenda, maisha imeenda, ile hela bwana ikaenda ikakata. Dola 3,000 yote mwanangu ikakata. Maana natoka naenda town na change narudi, si unajua tena balia karudi. Sometime moja natoka natembea naenda kuwatembelea wanangu maskani, sijui madogo ndio soma nao wengine nini hivyo, si unajua Mnyamwezi karudi kwa kila mtu ile ana hamu ya kuonana na mimi, si unajua zile. Kwa sometime natoka naenda zangu maskani. Nikitoka naingia maskani moja mbili tatu, kwa hapo tunakula vitu nini, si unajua mzungu tena nimerudi.
Nimeingia.
Basi nimeenda mwanangu, ndo kama hivyo sherehe sherehe za hapa na pale, mavutaji mavutaji. Ikaenda ile hela bwana, ile chali hela ikakata. Hela kukata pale sasa, afu na mimi ndo nimeingia Bongo, sielewi, afu sina A wala Z, sina sehemu yote ya kusema niingilie niweze kupata riziki. Nikasema hapa sasa itakuwaje? Nikawa na discuss sana. Siku ya kwanza nimelala na mwani. Umeona bwana, sina kitu sina nini, afu Kamfuata mzungu, mzungu naye si unajua wazungu wa kibongo, yani hata umchangie bei gani, lakini siku hiyo huna kitu, yeye hakuelewi.
Hakuelewi kabisa,
Hakuelewi kabisa yani. Ah, siku ya kwanza nimelala na mwani. Kaona hapana, leo tena nilale na mwani, ah, sio kweli. Nikaangalia angalia kwanza pale mtaani, si unajua kuna mascraper scraper makorokoro ya zamani, si unajua mabatibati ya zamani kule kule store. Kwanza siku hiyo nikasafisha safisha, nikajifanya nafanya usafi, si unajua zile mzee baba. Nikajifanya nafanya usafi, nikajifanya nafanya usafi siku hiyo mpaka mama Nikashangaa, kumbe na langu.
Usafi, Kumbe una lako.
Jana nimelala na mwani na roso, afu hapo yenyewe sielewi, nikajifanya siku hiyo nafanya usafi asubuhi mapema tu. Usafi usafi nini, sasa yeye anashangaa tu usafi huu kwenye mabati tu kwenye makorokoro tu, mbona uwanja ufagiliwi? Lakini ndio hivyo, kumbe yeye na mipango yetu. Kaingia store kule kusanya mabati, kunja kunja yote, ponda ponda. Baadaye nikaita Keli nje, mara yeye Keli imekuja, mama akashangaa, ikabidi tu abunde aniache tu, hajaongea nini. Akaenda akamwambia baba. Baba, bwana mwanao huko naona anafanya usafi, sema naona yale mabati ya zamani zamani yale ya nyumba, kwa sababu nyumba yetu tulibadilisha sasa hivi tuna jengo mingine ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo yale mabati ya zamani yale yote mzee baba nikakunja kunja yote mzee, tia kwenye keli scraper. Nikaenda nikapima nikapata kama 250,000 hivi. Unajua zile mengi, nikapata kama 250,000. Kwa sasa hii 250,000 hii kwanza hapa nifanyie nini au nifanyie kabiashara gani? Hata laki kidogo ni hata ina mzunguko hata kiasi kwamba hata kwa siku ni hata napata 5,000, 6,000, 8,000, 10,000, yani kabiashara kokote tu imadi iwe na mzunguko, maana hapa ndo nishatimba bongo hapa. Alafu sielewi na bila hela hapa inaonekana si Yani hapa stoboi.
Stoboi.
Alafu kitu kingine kwamba bora kule viwanjani, yani hata unaweza ukaamka asubuhi tu unawafuata mzungu tu, unajua zile yani ile swala la kupona ni kawaida, yani kwa sababu si anajua hii chafu, afu ikienda road tu, yani ikishakuwa imepona sikangaga ndio hela inaingia. Kwa kule ni kawaida, yani ndio tunavyoishi. Kwa muda mwingine hata mwenyewe katika wale madogo janja ambao nilikuwa nikiwapa kazi, muda mwingine ananiambia, ah bwana, kuna fulani nimekuja nimemkopesha keti 5, sijui ngapi nimemkopesha hivi, kuna kwaga spingi, najua hela baadaye inakuja, watu wanatia makamavu wanaenda Basi nikafikiria nikaona hii hela niifanyeje hii?
inarudi.
Ngoja nianzishe kibiashara hapa, au kama ipi nichukue hata uzito wa 10 au wa 20, mi hapa nifungue goli kibishi humo humo, na mimi mwenyewe nitakuwa napata mahitaji yangu mwenyewe ya kupona na nini, nitakuwa nauza kinyamsisi hapa, mzee yenyewe ajui, yani take away tu, umekuja umegonga geti, umemaliza, umeshutiwa, umeenda. Basi nikatoka mimi kweli, nikaenda kwa wakulungu wangu wa kibongo bongo, si unajua hapa bongo yeye na chafu zangu zenyewe, yani ikiulizia kali tu mizigo hii ipo. Basi nikaulizia chafu zangu Kinondoni, wapi Sinza kule, kazi ikawa imepatikana. Nikapata pale kama uzito wa 20 hivi. Ule uzito wa 20 nikauchukua nikaja nao mtaani, nikawa sasa mimi mwenyewe pale na maponaji kidogo, asubuhi nafunga nini na kazi, nikawa na hapa vionjo sasa maskani, nimeenda Chile kule Big Town wapi maskani zile za wanangu sasa na watembezea wao, nisharudi mwanangu, niko Bongo, ukihitaji kazi namba yangu hiyo nipigie, kazi ipo nyumbani, yani wewe tu kibongo bongo. Basi imeenda imeenda huku ule uzito wa 20 unaenda huku na mwenyewe navuta, umeisha ule kupiga mahesabu, hela imeenda imetoka hela ya uzito wa 15 tano wote nimevuta mimi. Haya poa. Nikaona no sweat. Ina maana nimeenda kununua 20, sasa hivi tena naenda kununua 15. Poa, nikampigia tena mzungu nini, bwana vipi bingo, shwari, mazingira vipi, bwana hapo bwana da mimi na hela ya 15, sema vipi fanya 20. Ah bwana huku bwana sio poa, wewe nitakupa hela hiyo hiyo. Kaambia mwanangu golini huku ndo linachanganya, sema unajua zile muda mwingi yani kazi imepotea pale kwenye vionjo, nimegawa sana vionjo. Ah mwanangu bwana hapa haiwezekani, yes ni malikauli hiyo hamna mwanangu. Wewe nakupa hela ya kazi yako, hela yako hiyo hiyo ndo nakupa na mzigo wa hiyo hiyo. Basi poa, nikaenda nikachukua 15. Nikachukua 15 nikaja nao mtaani, nikafunga funga hivyo hivyo. Wana wanakuja, si unajua zile. Si unajua tena wewe balia kaja mwanangu, sasa hivi balia yeye mwenyewe anagonga vitu afu yeye na vitu vinapatikana. Basi poa. Imeendaenda imeendaenda sasa pale goli sasa ikawa mpaka saa 6 usiku, saa 7. Nasikia koko mtu anagonga anataka vitu. Na nyumbani pale. Sasa mpaka baba akaniuliza, oh, hao watu wanaokuja kukugongea hapa kukuuliza, kwani vipi? Ah, mimi nikamwambia bwana faza, sikiliza bwana. Au machizi wangu, si unajua zile muda mwingine wanakuwa wamenimisi sometimes. Sasa kumisi huko mpaka usiku kweli wanagonga na Yani kwa nini asije tu mchana mkakaa mkapiga nao story hivyo yani? Kwa wengine mpaka usiku, kwa wanakomisi usiku tu. Wengine mpaka mchana, yani kuna ile up and down, dakika 2 geti limegongwa, dakika 2 hivyo yani. Umeona bwana? Sasa unajua dunia haina siri, afu mtaani unajua unapokuwa umefungua goli uswahilini kama huku, zile mazingira tu za mateja wa kibongo bongo na jinsi walivyokuwa appearance yao na jinsi walivyo, yani kabisa panajulikana kwamba pale kuna kitu, kuna biashara inafanyika.
wanauza
Basi siku ya kwanza nikapata ugeni wa mjumbe wa nyumba kumi. Bwana, mimi nakujua toka umezaliwa hapa, umekulia hapa na pale kwenu na nini, mazingira moja mbili tatu. Sema group la watu wako hao Nimepewa hao watu wako wanaokuja kufuatafuata, hilo group sio zuri, au kama vipi wapige bunda, wachana nao.
wanakuja kuja.
Umeona bwana? Yule mjumbe alikuwa ni mama mkwe wangu zamani, mwanae nilikuwa na ruka ruka enzi za kishule shule nini, alikuwa ni mama mkwe wangu. Mwanangu achana nao hao, kwani na wewe unatumia hivyo vitu? Nikamwambia hamna mama, mimi situmii. Unajua zile sikutaka ajue, mama mimi situmii hivyo vitu. Sasa mbona una marafiki wa ajabu ajabu eh? Unajua zile marafiki zangu mimi ndo wale mtu ile ananing'inia namna hii. Unajua zile hizo ndo hao ndo watu wangu. Washakula vitu yani hao ndo watu wangu. Kwa mtu akiangalia wale ile group la watu niliokuwa nao anaona huyu mwenyewe kama auze mwenyewe anatumia na atakuwa mwenyewe yani ndo mule mule. Basi bi mkubwa yule pale akanipa risala nini, bwana mimi nimepewa malalamiko hapa na wapangaji wengine huyu usiku mara ile nyumbani pale sasa ushageuza danguo. Nikamwambia wewe nani aliyokupa malalamiko hayo? Ni mmoja wa familia yangu au ni majirani au ni nani? Akawa kanificha, oh mimi nimeambiwa tu malalamiko majirani leo hawalali sijui usiku makelele, nyumba imekuwa kama danguo. Nikamwambia nani? Mimi pale niko mimi na mzee basi na watoto wa kakangu wawili madogo janja. Ni nani wewe aliyokupa taarifa hizo na malalamiko hayo kwamba huku shida nini, mazingira moja mbili tatu, watu hawalali, shida nini? Akawa kavaja niambia mtu, mimi nikamfuata bi mkubwa. Nikamwambia kwani mama hapa nyumbani shida nini? Kuna mtu yoyote katoka kaenda kwa mjumbe kwamba oh mimi marafiki zangu wa ajabu ajabu. Mama akasema hamna, ila mimi mwenyewe pia nilitaka nikwambie kwamba bwana mimi hao watu wako wanaokuja kuja hapa mimi bwana sitaki. Umeona bwana? Nikamwambia basi poa bi mkubwa hapa mimi nishakuelewa. Mimi mazingira yangu sasa hivi nitakuwa nayafanyia nje. Humu ndani wala hawaje. Basi hata usiku hiyo basi wasije, yani mimi sitaki kabisa marafiki yako wa ajabu ajabu. Au unavuta mwanangu? Nikamwambia mama bwana mimi bwana sikufichi, nakwambia ukweli mimi nagonga hivyo vitu napiga, sikufichi na hizo zote kutokana na stress ya mambo niliyokutana nayo na huko nilipotoka, yani nina bonge la stress bi mkubwa, yani hapa hii yenyewe ndio yani kwanza ndio kitu ambacho kimesababisha kabisa mpaka mimi sasa hivi nina maisha haya, imenirostisha maisha yangu yani mpaka sasa hivi yenyewe imenipa uroho mbaya na nini hichi kitu, yani sio kitu kizuri, lakini ndio hivyo, na sijui yani nitafanyaje nini niweze kuachana nacho, kwa sababu siwezi kukiacha tu kama kuvua fulana au kuvua shati, haviachiki hivi hivi vitu kama hivi. Bi mkubwa akasikitika sana pale, afu sasa si miziki anaiona na anaona vijana wanavyopata tabu. Kweli mwanangu unavuta? Basi fanya mpango uache. Nikamwambia basi hilo ndo swala ambalo mimi mwenyewe pia lipo. Kwa hiyo ina maana hata leo kesho Yusra akija kusikia kwamba baba yake anavuta madawa inakuwaje? Na mwanao sasa hivi kisha kwa mkubwa. Nikamwambia yani mama wewe acha. Yani hilo swala mama bi mkubwa wewe achana na wewe mama, nitalimaliza mimi mwenyewe kimya kimya nitaacha. Basi sasa machizi tunajua muda mwingine unakuwa unapata kazi nzuri, muda mwingine kazi mbovu. Sasa kazi inapokuwa kinanda na mtiti ndio kuja.
unazidi
Mtiti unazidi kuja mwanangu, toa mtu weka mtu, toa mtu weka mtu, mpaka ikafikia hatua sasa mtaani pale likajulikana, wao bwana ile goli taizi pale limerudi sasa kwa kituo kikubwa cha polisi Buguruni, wakawashafahamu bwana yeye pale kwa.